Inasema kuna wapumbavu wataanza kutafuta mzigo uko wapi? Kama umekaa na mtu anatafuta mzigo ulipo, mwambie wewe ni mpumbavu. Sina huo mzigo.
Kwa nianze tu. Unajua
Kuna tofauti, hebu tulia. Kuna tofauti kubwa sana mtu akiwa kwenye mahusiano na akiwa single.
Mtu akiwa kwenye mahusiano huwaga na vitambaa vitatu, alafu vyote vina kazi tofauti. Kitambaa cha mafua, kitambaa cha jasho na kitambaa cha kufuta viatu. Na huwa anafuta viatu na wala havijachafuka. Ambaye hayuko kwenye mahusiano sasa.
Mtu ambaye akiwa hana mahusiano kwanza akumbuki kitambaa kaeka wapi. Na uwaga kitambaa kwa sababu ni kimoja, kwa hiyo anatumia kote kote, lakini mguuni hatumii, mguuni anafanya hivi.
Unajua mtu akiwa kwenye mahusiano hata awe anatoka jasho vipi, yaani linatiririka vipi, anafuta hivi. Ambaye yuko kwenye mahusiano sasa.
Mtu akiwa single kitambaa anakitumia kama taulo. Uelewe anajifuta au anajipangusa.
Mtu akiwa kwenye mahusiano haumwi hata mafua, lakini anapojisafisha pua. Ambaye hana hayuko kwenye mahusiano.
Ukiwa single si kwa nini unakuwa una mafua, unakuwa na makamasi. Na kujifuta sasa. Kujifuta wanasahau, anaanza vizuri. Au kwa nini ukiwa single unafanya hivi? Anajifuta vizuri mafua, baadaye akikiweka anasahau tena, anaanza upya. Kila ukipita anakuambia una kidude hapa. Anafuta huku anahamishia huku. Anaenda mbele una kidude huku.
Duniani kuna watu waongo, ila watatu wamezidi: fundi nguo, kameramani na mgahawa. Fundi nguo anampigia simu vizuri tu.
Waga anapokea, anafanya kazi nyingine kabisa. Unakuta anashona mashuka. Alo ndio namalizia suruali yako.
Fundi sio suruali.
Ni yule jamaa wa kaunda?
Hapana, ni shati.
Liko tayari. Si hili jekundu?
La maruni fundi.
Maruni? Wewe ni Michael?
Hapana, mi Elisha.
Wailazo eh?
Kisasa.
Ngoja nimalizie basi shati lako hapo. Si ndio ile umesema chini 30?
Mbona nilipima chini kwa 15 fundi.
Basi kijana wangu. Na kuna hawa makameramani. Kameramani hebu nipigie. Unamkuta anafua. Ndo na edit. Ndo na edit hapa, si hizi picha za keki mnakata?
Zilikuwa za msiba.
Wewe ni Elisha?
Mimi bwana ni Michael.
Kama ni za msiba nisiwe mnafiki, flash imepotea. Sasa hamna kilichoharibika. Wale watu si unaweza ukawakusanya.
Hapana kameramani, wale watu wamesharudi Mwanza.
Wamesafiri.
Eh.
Sasa mimi nina uzoefu, tafuta vijana, mtaedit machozi.
Dula, kuna wale watu wa mgawani, au sio? Unaingia vizuri tu unakaa. Muda mrefu umeingia.
Watu wa mgawani wanambwembwe wakikuona ndo wanakukumbuka. Ah, blaza, si ndio umesema wali nyama eh?
Nimeagiza chai.
Chai tena na chapati tatu.
Nimeagiza chai na sausage.
Sausage.
Yeah.
Vijana mbona mmekuwa waongo? Mnamweka kaka watu toka saa 6.
Kwani nimeingia saa 2?
Saa 2. Watu wamefungua saa 4.
Dula, unajua nini? Sasa hivi tuko kwenye mwezi wa Ramadhani, au sio?
Kwenye mwezi wa Ramadhani imekuwa tofauti kidogo na miezi mingine. Simu ikiita nyimbo moja.
Jina langu Ramadhani, furaha yangu.
Message.
Jina langu Ramadhani, furaha yangu.
Notification.
Jina langu Ramadhani.
Ikifika Idi sasa, ngoma ni moja tu, simu ikiita
Kidole mama, kidole. Kidole mama, kidole mama, Kidole mama, kidole.
message.
Kidole mama.
Bana, mimi naitwa Sam.
Kwa majina naitwa Ruta.
Bwana, sisi tumepanga na mimi of course nimepanga, usione naongea kwa confidence, nimepanga sehemu nzuri Uzunguni. Yeah. Na sisi watu Uzunguni, kabla sijaendelea, nimemwona amekonda, kwa naomba ajitambulishe pia amepanga wapi.
Mimi ni mpangaji kutoka Chadulu.
Umesikia Chadulu? Sisi Uzunguni hatuna shida ndogo ndogo. Kwanza hata wezi ambao wanapatikana Uzunguni, wezi ambao wana shida ndogo ndogo. Mwizi kwanza anamiliki IST. Sawa? Mwizi yani una gari lako umepaki, umefungua milango yote, mwizi anaingia ndani, anachukua funguo, anapokea vizuri, anafunga milango, anaondoka. Hana shida ndogo ndogo. Kwenu je?
Kwetu Chadulu kwa kweli mpaka naona aibu kusema. Unajua ni wezi ambao wanaiba mpaka ugali. Na bahati nzuri kama amekuta hamjasonga ugali, inabidi kwanza angalie kama unga kweli unatosha, anasonga kuna, anatafuta dagaa kama wapo, anafanya roast ya kutosha, alafu anapiga. Lakini akiona kuna nyama ambazo zinaeleweka, basi hizo anapita nazo. Hao ndo watu wa Chadulu bwana.
Wanazingua kinoma. Bwana, sisi Uzunguni wadada wetu wa kazi. Kwanza ukutana na mdada wa kazi, nywele siku hapo, huwezi kutofautisha kati ya bosi na mdada wa kazi. Kwa sababu mdada wa kazi tu kwanza anapewa Benz aende nao sokoni. Sijajua kwenu Chadulu.
Chadulu imechangamka kwa kweli. Alafu uwezo ukatofautisha mama mwenye nyumba na mdada wa kazi, kwa sababu wote wamepauka, ni vumbi tu mpaka kwenye macho. Lakini ukiachana na vumbi, mdada wa kazi unakuta kweli ana chuchu saa 6, lakini cha chakula kinaliwa saa 10 jioni.
Wanazingua kinoma. Bana, sisi ombaomba kwetu ni very professional. Uzunguni. Kwanza ombaomba before kuja, ombaomba anakuandikia proposal kwamba bwana nahitaji ile milioni 50. Yaani ombaomba ana ofisi, Ombaomba Company Limited. Sijajua kwenu Chadulu ombaomba wakoje.
Ombaomba wa Chadulu wanasikitisha. Lakini wanajituma katika kuomba.
Okay.
Yaani akija kukuomba, brother na shida 10,000 nipate kula. Ndugu yangu mimi sina hata 10 hapa. Brother basi nisaidie hata 8,000. Tunashuka naye bei ombaomba. Brother kweli hiyo 8,000 basi 2,000 nikupe. Ombaomba anakubali, basi naomba 2,000 takudai 8,000. Yaani umekuja kuniomba afu tena unabaki nadaiwa mimi.
Sasa unajiuliza ombaomba au dalali? Ya. Bana, issue nyingine Mbu.
ni mbu.
Bana, mbu wa Uzunguni. Sisi mbu wetu pia ni very classic. Kwanza mbu unakutana amenyonga suti Uzunguni. Hana mchezo. Sawa, mbu unakuta ana kiesi chake pembeni kulingana na mwili wake. Sijui mbu wa kwenu ukoje?
Chadulu kama nilivyokuambia vumbi mwanzo mwisho. Kwa hiyo mbu wenyewe pia wamepigwa vumbi, ni wazito.
Yaani akikung'ata kama umepigwa sindano unaambiwa. Lakini kabla hajakung'ata lazima aje na action kama ya Konde Boy. Utasikia yo yo. Anapunguza vumbi kwanza.
Ai bwana, Mbweno wametisha sana. Issue nyingine ni
Swala lingine nafikiri tuingie katika ndoa kidogo.
ya ndoa mwezi Ramadhani.
Ewa, kwa sisi festiboni ni watu romantic sana.
Yeah.
Ukitaka kuoa au kuolewa basi tafuta festiboni, mtaendana vizuri. We really care. Lakini vijana wangu hawa last born,
Bana, huu ni mwezi Ramadhani na vijana wengi wameoa sana. Lakini brother, sikushauri uwe last born. Last born wasumbufu. Yaani unaweza ukamwoa last born, unarudi kazini, unadhani unakuta iftari, unakuta kamekaa kwenye meza, kwenye ngazi kamejikunyata, kanalia. Unakauliza vipi? Kuna msiba, kuna msiba. Unakimbia, ngoja nichukue bajaji. Subiri mama. Shida nini? Anambia kufi kwenye TV amekufa. Unaangalia unakapokea kama mbabwe. Afu kasibonekene ni kafupi. Kanakupa shida, mwisho siku kanakasirika, kanakimbia, kanakimbia, kanaenda kwenye ndoo lita 10, kanaingia tu, kamekufa, kanakupa kesi ya mauaji. I say watusumbua sana.
acha tu. Lakini katika huu mfungo wetu wa mwezi Ramadhani ambao tunaenda kula Idi siku mbili zijazo, kuna baadhi ya makabila yamezamia.
Yes. Yamezamia eh?
Ni wazamiaji wa makabila yote yanafunga, lakini ukutane na wafungaji wa Kisukuma,
Ni wazamiaji eh? Wafungaji Kisukuma. Bwana Joni, yani nilikuwa na futuru, nilifunga of course. Nilikuwa na futuru. Sasa Wasukuma, yani ukikuta Msukuma ni Muislamu, sasa anaitwa vitu vya ajabu. Sababu nimeagiza pizza na nini pale pembeni. Nikasikia Msukuma anakuja. I say, naomba ugali supu. Ugali supu.
Wadada mpo? Wadada mpo? Kama mpo nataka nisikie yeah yeah. Wadada mpo? Yes. Kwa sasa hivi naongea na wadada tu. Wakaka tutaelekea baadaye. Kuna auti ambazo mdada ukialikwa usiache kwenda. Nenda tu. Mtu akikualika akikwambia anakutoa lunch, usiache kwenda. Wewe nenda. Mtu akikwambia anakualika kwenda dina, usiache kwenda. Nenda. Mtu akikualika kwamba mwende geto, usiache kwenda. Usiache kwenda, nenda, kwa sababu ukifika kule wewe ndo unakuwa menu. Na mimi ninachokiamini ni kwamba wadada wengi wana ndoto za kuolewa, kama sio kuolewa basi kuwa na mtu au mwanaume ambaye atampenda, atamjali, watasaidiana. Lakini ngoja nikwambie kitu dada, nenda kote uendapo, zunguka kote uzungukapo, ila usije ukadate, mtania radhi na wakaka wanaovaa sendo na socks. Socks zisichafuke, kwamba unakuta wanashikaga hivi, mnashikaga nini hapa? Na hapo lazima ukute amevaa tracksuit. Dada au kaka sio kudate nao, kwa sababu hata kwenye jina unaweza kukuta mtu anaitwa jina tu zuri, Kaijage, ila ukimuuliza anamwambia naitwa kwenye cheti cha kuzaliwa imeandikwa Kaijage, sema nini? Wauni wangu wanaitaga Ken, kwamba ile K ya Kaijage wamefupisha wakaniita Ken. Sasa unajiuliza Ken tu Kaijage vinaingiliana wapi? Alafu anakumalizia kwamba sema nini? Wauni wangu wanaitaga sniper. Nikiwa na ramani lazima nitoboe.
Boy, sikia. Oya mwanangu, mi bi mkubwa mwanangu. Oya mi nipige nitukane, ila bi mkubwa sio mwanangu, ndio maana akani bless mama's boy. Sio wakaka kudate nao. Na ni wakaka fulani wanajikutaga, yani wanachukulia kila kitu very simple. Unaweza ukakuta washikaji wamekaa kijiweni wanapiga story nini, mmoja akaibua mada, wewe wanangu Bakhresa ana hela kichizi. Mwingine akaibukia, oya oya na maaza mkamani tu wanangu tunatoboa. Ukiangalia anachomiliki ni sendo na socks nyeupe. Kwa kuongezea kwamba wanachukulia vitu simple, unaweza ukakuta washikaji tena pale mmekaa nini, gari kali likapita kama V8, wana wote waka appreciate, wewe mwanangu, wewe magari yanakula sana mafuta. Mwingine, oh, haya milioni 200. Sniper lazima achangie kwa haya magari, mbona Dubai hata milioni 18 unapata? Sema nini? Hata used milioni 7 unapata. Vitu vidogo tu. Hawa kaka sio kudate nao. Na uwaga wanajifanyaga wanaenda sana na fashion. Akikuona umevaa track, anakwambia ah, wewe mwanangu naona umenitingia track. Sema nini mwanangu? Hiyo Adidas 2018. Sasa hivi Gucci katika soko kinoma. Na mara nyingi wanahusianisha vitu ambavyo havihusiani, kwamba sasa mwanangu unavaaje suruali nyeusi na mkanda? Sasa hapo vinahusianaje? Unavaaje suruali nyeusi na mkanda? Vinahusianaje? Na uwaga wanajikutaga sana watu wa mazoezi. Kila kitu wao wanahusianisha na mazoezi. Labda kaenda kwa mgosi kununua kiepe. Nasikia wewe mgosi niweke kiepe. Sema kisikauke. Unajua si watu wa mazoezi. Na uwaga wanafosi kuhadisia story. Wakati anasubiria kiepe pale utasikia sasa mgosi nifanyie iko kiepe chabu. Unajua yani unanichelewesha, mimi na kazi yangu. Unajua Mtanzania wote lazima awe na shuku kazi. Kazi gani? Sio tatu hapa nyuma. Ah, kumbe tatu kazi yako. Anakuja. Sasa unangu tatu mnamchukuliaje? Mimi mbona nishalamba sana pale. Dada wao kaka sio kudate nao. Na kwa kuongezea kwamba wanajikuta watu wa mazoezi katika show. Siongelee show kama hivi, show. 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 Mara nyingi, sio kwa wote. Baadhi ya wakaka wana ile kuevaluate show kwamba baby enjoy. Kwa sababu kaijaga anajijua yeye kazi yake ni mbovu, utasikia baby umeenjoy. Anajijua amezingua. Hebu lalaga huko sije kakuumiza, si watu wa mazoezi, anajua amefeli.
Sasa kuna siku nimekaa nawaza kuhusu kazi. Bwana, ikakatisha pisi moja kali. Nikasema mbona hizi ndio kazi sasa? Ujue hata Urusi na Ukraine unaweza kuta kuna kakazi fulani hivyo wanakagombania. Kwa hiyo atakayeshinda ndo anaweza akaichukua ile kazi. Adamu katika Biblia naye aliponzwa na kazi. Maana kutokula tunda la mti wa katikati huko naliona, hiyo kwake ilikuwa kazi. Ila alivyobunya tu na kuenjoy akaona kumbe hii sio kazi. Ila alipojicheki tu kujikuta mtupu, kaona oh, ishakuwa kazi. Sasa hata Petro alipoona Yesu kabeba msalaba akasema hapa kumkana sio kazi, ila kubeba msalaba ndio kazi. Ujue mimi nachohisi katika wanafunzi wale wote wa Yesu walikuwa na kazi, ila isipokuwa Yuda Iskarioti. Na ndio maana hata ulipokuja mchongo wa pesa, Akamuuliza, kuna dance unafanya kazi? Yule ikabidi aseme sio kazi, jazieni buku iwe kazi. Bwana, katika maisha yangu ya shule hakuna kitu ambacho kilikuwa kinanikera au kinaniumiza kichwa kama kuwa na rafiki mwenye akili. Mimi nilikuwa na rafiki yangu anaitwa John. Bwana, kila kitu alikuwa anatajwa yeye tu. Sasa siku tupo klasi, bahati nzuri mwalimu aliuliza swali ambalo mimi nalifahamu. Sasa mimi nilipojibu swali nikasikia mwalimu safi, nani rafiki yake na John eh? Yaani hali hii imepelekea mpaka siku ya mahafali, tupo kwenye mahafali. Unajua wakati mwingine sisi ndo tulikuwa kama waigizaji pale kwenye mahafali. Sasa kuna kile kipindi ambacho unatakiwa uito kwa ajili ya kwenda kuigiza pale jukwani. Kasikia sasa tunayemuita si mwingine ni mwigizaji bora ambaye anaiwakilisha shule yetu, naye si mwingine ni bwana, shule nzima rafiki yake na John. Sasa nikasema uigizaji wangu mimi John anahusika vipi tena? Nikajua imeishia hapo kwenye vyeti sasa. John si ndio mwenye akili? Cheti cha physics kapewa yeye. Sijui cha kemia kapewa yeye. Cheti cha sijui biology, cheti sijui cha nidhamu cha usafi kapewa yeye. Yaani imefika hatua mpaka cheti changu mimi kachukua yeye. John, mchukulie na rafiki yako. Sasa hali hii ndio ikanipelekea kujua na kutofautisha. Kumbe kuna utofauti kati ya shule zetu na walau shule za watu wenye kiwango cha juu. Ujue katika shule ambayo kidogo kiwango cha juu, hata risala zao wakiwa kwenye mahafali risala, unakuta kwanza risala ni fupi na inayoeleweka na yanazungumzwa mambo ya msingi tu. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa tuna library 4 tu. Tulikuwa tunaomba utuongezee walau library 2 kwa ajili ya kuweza kufanyia mazoezi. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru kwa kuwa sasa tuna laboratory ya kisasa na vifaa vilivyojitosheleza, lakini pia tulikuwa tunaomba utuongezee vifaa vya ziada. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa tuna walimu 10 tu kwa kila somo, isipokuwa somo la physics tuna walimu 5. Tulikuwa tunaomba walau tuongezee walimu 3 kuongeza ufanisi kwenye somo la physics. Ndugu mgeni rasmi, naomba kuwasilisha risala hii. Risala inawasilishwa. Sasa njoo kwenye shule ya kina rafiki yake na John. Kwanza picha linaanza, risala imeandaliwa, hata mwalimu hajaipitia. Siku ya mahafali ndio mtu anatafuta aliyeandaa risala. Yuko wapi bwana? Huyu hapa, huyu hapa. Haya. Njoo bwana, risala, muda wa risala. Ukifika, ndugu mgeni rasmi, tunatambua wewe ni waziri wa pesa. Tulikuwa tunaomba utuongezee bajeti ya chakula ili asubuhi tuepukane na uji, tuwe tunakunywa supu. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba utupunguzie muda wa kipindi cha mathematics walau kwa mwezi kiwe mara moja, maana tunaimudu. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba utuongezee muda wa mapumziko na vipindi vya free, kwa maana 75% ni ya kwetu sisi na 25 ni ya mwalimu.
From there to here, actually, isn't it not fair? Dada ubarikiwe. Hii 10,000 si kitu. Kitu ni moyo wako. Mpige makofi mengi sana. Amina, amina. Unajua sisi ambao tunaijua vizuri dini, ukisoma vizuri Mtakatifu Luka. Luka. Sio Luka, ni Luka. Mtofautishe vitu viwili. Kwenye Biblia unajua Agano la Kale kuna Luka, Agano Jipya kuna Luka. Na zamani majina ulikuwa ukipewa jina linaendana na ulichokuwa unakifanya. Mfano Mtakatifu Luka, yeye wakati Yesu anatoka Israeli alikuwa hataki kuongozana na wenzake, yeye alikuwa analuka miti, analuka. Sasa Yesu si nabii? Akasema, amini amini nakwambia, jina la Mathayo litakufa kuanzia sasa na utaitwa Luka. Mfano mzuri Mathayo. Mathayo yani ni sasa na wasanii wa sasa hivi. Unajua wasanii wa sasa hivi ni yo nyingi. Zingatia hiyo yo mwishoni. Yo nyingi, unajua? Yo, sasa Mathayo ndio alikuwa artist, yani kama unavyomuona sasa hivi Diamond, unavyomuona Alikiba kipindi hicho Misri, Israeli huko. Yaani Mathayo alikuwa akisimama stejini ana perform nyimbo, yani unajua zile.
DJ, najaribu kuimagine kitu kimoja. Ingekuwaje watoto wanafanya vitu vya kitoto uzima na watu wazima wanafanya vitu vya kitoto? Tukianza na watoto, unamkuta mtoto wa miaka 4 analalamika hajashirikishwa kwenye idea aliyotoa. Au mtoto angekuwa anapanga majukumu ya familia kwamba mama leo relax, baba utafua nepi za janja. Au Ramadhani inaisha, au sio? Idi hii mtoto anapanga chakula cha familia kwamba Idi hii tutashindia uji na popcorn. Bora watoto kuliko watu wazima wangekuwa wanafanya vitu vya kitoto. Unarudi nyumbani unamkuta baba yako analia kinoma, machozi hadi kwenye ndevu. Unauliza sababu, kanyimwa chakula eti kisa ameenda kuangalia TV kwa jirani. Au unamkuta baba yako anachapwa na bibi mkubwa, kisa kapoteza kidude cha kunyonyea maziwa. Kwa mfano bungeni pale watu wanafanya vitu vya kitoto, au sio? Bunge zima walikuwa wanafanya vitu. Speaker anawamind wenzio wasicheze gololi bungeni. Hapo yuko miuchudo. Miuchudo. Au speaker wa Kondoa anaingia na bonge la manati, kalipakaza pakaza madamu hivi. Anasema limanati lake linaua balaa, afu kajaza mabilingo kibao kwenye kaunda suti. Ghafla anaingia mbunge wa Kongwa. Anamwechanga kichwani. Spika anauliza vipi? Katoka kupiga sarakasi, karuka mtupu. Na ingekuwaje? Au kwa mfano mko mahakamani, hii kesi imeshakuwa kubwa. Hakimu anaona jamaa anahukumiwa kunyongwa. Jamaa anahukumiwa kifo kabisa. Ghafla hakimu anasema sichezi, sichezi. Nataka kusikia huu. Wanaume, nataka kusikia huu. Huu. Ladies, nataka kusikia huu. Asante. Na hivi ingekuwaje tungekuwa tunaenda shule tumezeeka? Yaani kwenye kikao cha wazazi wangekuwa wanaenda wajukuu. Kina maana kama babu yako alipewa suspension kisa amevuta sigara darasani, kwenye kikao unaenda mjukuu. Mkuu wa shule, samahani, au wazee ndio wanajifunza, naomba uwasamehe. Na kwenye kusomewa matokeo kikao cha kufunga shule kile, au sio? Mmekaa pale, mnaenda mnamwangalia baba yenu anasinzia kinoma. Wazee wengine wote wanaitwa pale mbele. Mzee Cosmas Nyemo anaenda pale, anapewa penseli na daftari. Wa kwanza huyo kaongezea shule. Ukimwangalia babu yenu anakoroma balaa, yuko tu tumbaku.
Na anayechelewa kwenda shule ina maana amezeeka sana, au sio? Na kwenye timekeeper asije kuwa anaenda darasani. Kiasi kwamba atoke darasani mpaka afike kwenye kengele, muda wa mapumziko wote umeishi. Yeye anakaa hapo hapo, au cha ajabu ndo anaongoza darasa. Na kwenye ukaguzi, au sio? Wasije kuwa wanakagua usafi. Wanakagua. Tulisemaje kuhusu Super Black? Haya, kama huna mvi pita mbele. Unajua kuna kitu kinauma sana. Bora uachwe na mtu unayempenda kuliko ukaachwa na mtu ambaye haumpendi. Unajiuliza, huyu bora kaniwahi vipi huyu? Yaani huyu bora kaniwaije huyu?